Ebana, aliyechukua kijiti cha Senzo Mbatha Mazingiza, raia kutokea nchini Afrika Kusini, ambaye ndo alikuwa Chief Executive Officer wa Yanga, C.E.O wa Yanga, mara baada basi ya kumaliza mkataba na hakuhitaji tena kuongeza mkataba, basi Yanga wakaingia sokoni kuweza kutafuta mtendaji mpya, na rasmi siku hii hapa ya leo wameweza kumtangaza na ni raia kutokea Zambia. Unaambiwa kwamba ni ndugu wa Clatous Chota Chama, amekuwa C.E.O, Chief Executive Officer wa Yanga. Kivipi au imekaje kwamba hawa ni ndugu? E bana, Yanga imeweza kumtambulisha rasmi Andre Mtine, raia wa Zambia, kuwa ofisa mtendaji mkuu, yaani C.E.O wa klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 2. Akizungumza mara baada ya kutambulishwa leo jijini Dar es Salaam, mtendaji huyo ameahidi kufanya kazi kwa bidii na kuipatia klabu hiyo mafanikio kitaifa na kimataifa. Ninaamini kwa kufanya kazi pamoja na Rais Hersi Saidi na wajumbe wa kamati ya utendaji tutafanya mambo mengi makubwa kwa manufaa ya klabu, anasema. Aliwapongeza mashabiki wa Yanga na kusema kuwa mchango wao ni mkubwa katika kuifikisha klabu hiyo katika mafanikio. Pongezi kwa mashabiki wa Yanga, bila wao klabu isingekuwepo hapa leo. Ni faraja kuona Yanga ina mashabiki wengi wanaoiunga mkono nchi nzima. Bila ya mashabiki hawa kusukuma timu mbele, Yanga isingefika hapa ilipofika leo, alisema. Awali akizungumza katika hafla hiyo ya utambulisho, rais wa Yanga Hersi Said alisema uteuzi wa mtendaji huyo mpya ulipita katika mchakato wenye uadilifu mkubwa. Zambia anatoka mtendaji huyo mpya, ndiko anakotoka kiungo mahiri wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Lakini pia ndiko anapotoka Moses Phiri ambaye ametokea kuwa mfungaji mahiri wa Simba katika muda mfupi aliojiunga na timu hiyo. Nikwambie tu kwamba sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo mimi nikienda nchi nyingine nikakutana na Mtanzania mwenzangu pale, sisi tutajoin kuwa ni ndugu. Haijalishi tumezaliwa au tumetoka katika ukoo mmoja, hapana, ila ni kwa ajili tu tumevuka taifa moja, tumeenda taifa lingine, tumekutana kutoka taifa moja, basi tunakuwa ni ndugu. That's why tumesema kwamba C.E.O mpya wa Yanga ni ndugu wa Chama, lakini pia ni ndugu wa Phiri, kwa kuwa wote wametoka taifa moja la Zambia na wamekuja hapa Tanzania kutumikia katika taasisi za michezo, japokuwa ni taasisi tofauti, lakini wote ni ndugu. Bana, mimi niseme tu tunamtakia utendaji mwema, aendelee kufanya vizuri, basi hatuna ziada. Naitwa Rehema Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV.